Msanii wa Nigeria Davido ameendelea kukaa kimya baada ya taarifa ambazo zimesambaa kwenye mitandao kuhusiana na kifo cha mtoto wake wa kiume ambaye anajulikana kwa jina la Ifeanyi. Ukimya huo umesababisha kuwepo na stori tofauti tofauti kuhusiana na kifo cha mtoto huyo, wengine wakisema kuwa taarifa hizo ni sahihi na wengine wakikanusha taarifa hizo wakisema kwamba huo ni uzushi na mtoto wa Davido yuko salama, hajafariki. Kupitia mtandao wa Twitter, hawa wanaitwa Igbo Times wamekanusha taarifa hiyo ya kwamba mtoto wa Davido amefariki. Wameandika hapa kama unavyoona, wanasema chanzo cha kuaminika cha karibu na familia ya Davido wametoa taarifa kuwa Ifeanyi ni mzima na yuko salama. Kuna huyu mtumiaji wa Twitter Bosewo 407 kwenye Twitter hapa amekanusha taarifa hizo za kwamba mtoto wa Davido amefariki, akishangaa akisema kwamba kwa nini watu mko haraka kusambaza taarifa mbaya. Anasema nimezungumza na Davido, amethibitisha kuwa Ifeanyi ni mzima na anaendelea na matibabu. Na katika tweet iliyofuatia hapo akaandika please retweet so people stop spreading bad news, akiwaambia watu wa retweet hiyo taarifa yake ili wanaosambaza hizo habari mbaya waache kusambaza. Japo kuna wengine hapo inaonekana hawaamini taarifa za huyu jamaa. Na katika tweet yake nyingine hapa ameandika akasema swala hili ni la binafsi, yupo salama sasa na nina picha zake. Taarifa za awali ambazo zimepatikana katika mitandao ya nchini Nigeria zinasema kuwa mtoto huyo wa Davido na Chioma amefariki katika swimming pool baada ya kuwa amezama na kukaa kwa muda mrefu. Kwa hiyo alitolewa na kupelekwa katika hospitali ya Lagoon ambayo inapatikana Ikoyi pale Nigeria, tayari akiwa amefariki. Japo taarifa kutoka katika mtandao wa dailytrust.com wao wanasema kwamba taarifa walizozipata ni kwamba mtoto huyo ametibiwa hospitali na kupelekwa katika nyumba ya babake Davido. Si Davido ama Chioma ama manager wake Davido wametoa taarifa yoyote kuconfirm kifo hicho, na kama ni taarifa za uongo ama ziko sahihi. Una maoni gani? Tuandikie hapo chini. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata stori zetu. Naitwa Ibrahim.